Tafadhali usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe, pia na kuturn notification baada ya kengele kuja chini ya video yako, na pia usisahau kunifollow katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook pia na Twitter. Natumia jina moja tu, yani Mases_96, utanipata chap kwa haraka, na ukinifollow kule utakuwa umetisha ile mbaya ile kinoma noma. Na kama unavyojua channel yako moja pendwa siku zote ya Masesyo TV ndio unapata hizo update kali na vitu kali na mambo yote yanao make headline. Na leo nimekuletea habari moja konki moja fire kuhusiana na msanii kutoka kiwanda cha WCB Wasafi, na muongelea Harmonize au Konde Boy, ambaye saizi amebuka kwa kuchora tattoo ya Sara mkononi, kwa sababu anasema katika mahusiano yake ya mapenzi tangu aanze hajadumu miaka 3 kwenye mapenzi, ndio maana akachora tattoo ya Sara mkononi. Na pia amechora tattoo ya kijiji chao, yani amechora tattoo aina nyingi. Mwanamuziki Harmonize TZ ametangaza ratiba ya project zake zinazofuata kwa kuzitaja kimlolongo kama ifuatavyo. Moja, atatoa korabo mbili, ngoma mbili yani. Mbili, ya pili atatoa single mbili za kwake peke yake, yani ni bila kushirikisha mtu. Alafu tatu, kisha atafuata na album yake ambayo itayotambulika kwa jina la Bongo To Lagos. Na kama tunavyokumbuka, msanii ambaye alitikisa kwa kipindi hicho ambaye anafahamika kama Kanumba, walisha bongo, yani walisha movie yao ambayo inafahamika kwa jina la Dar to Lagos, ambao yuko Emmanuel Miamba, yule mchungaji ambaye aliyefuatwa na Kanumba Lagos. Yes, kama hivyo yani naona na Harmonize anataka atoe single, arelease single za, yani atoe album kama tunaona Willy Paul, yani msanii kama Pato Ranking atoa album yake ambayo inafahamika kwa jina la Wilma. Jina la Bongo To Lagos ni jina linalotaka kufanana na kama movie ya tatu ya kwanza ambayo marehemu Steve Kanumba aliigiza kwa kushirikiana na waigizaji kutoka Nigeria zaidi ya miaka 10 iliyopita, Dar to Lagos. Yes, na kama update kama hiyo, na Diamond nakwambia, yani fahamu wimbo wa Diamond Inama ulikuwa uwe wa kwanza kutoka kabla ya The One. Kilichotokea ni mke wa Fally Ipupa patwa na matatizo akapelekwa, iko video ikawa imeahirishwa na kushutiwa mara, yani video imeahirishwa kushutiwa zaidi ya mara mbili kutokana na mambo hayo.